Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigotv. Imani yenye thamani itakupa amani ya kuishi vyema hapa duniani, na imani yetu imejengeka kunako misingi ya kitabu chake Mwenyezi Mungu, kitabu cha Qur'ani. Leo tupo ndani ya studio zetu za Al-Amn TV pamoja na Amigotv, na imani mtakuwa mnajiuliza mengi kwa sababu mnaiona picha ya An Nusra TV nyuma yangu. Fuatilia Al-Amn TV pamoja na Amigotv ili uweze kufaidika na dini yako na uweze kuyajua mengi zaidi. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Fuata dini yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigotv, na leo tunaiongeza An Nusra TV kwa furaha kubwa ili tuzidi kufaidika na dini yetu na kukusogezea wewe mpenzi mtazamaji unaendelea kufuatilia TV zetu hizi za Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Ndani ya studio zetu leo tunaye mgeni ambaye ni mgeni wa Kiislamu, mgeni ambaye anafanya kazi hii ya dawa siku nyingi sana toka tupo wadogo, tunazidi kumuona na tunazidi kuona kazi zake, na leo tupo naye kiongozi wa An Nusra TV ndani ya studio zetu. Karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Kwanza kama Al-Amn TV pamoja na Amigotv tumefarijika sana kuona mmeweza kuitika wito wetu, na Waislamu ambao wanatutazama kwa huyu muda wana mengi ya kutaka kujua kutoka kwetu, kutaka kujua ni kwa nini leo tuna kiongozi wa An Nusra TV ndani ya studio za Al-Amn TV. Kwanza tunasema karibu na tunashukuru kwa kuitika wito wetu.
Naam, na mimi pia nashukuru, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asante sana kwa mwaliko wenu, na nimefarijika pia kuona mjumuiko huyu au mkusanyiko huyu wa Amigotv na Al-Amn TV kutuitisha kama viongozi wa Nusra TV ndani ya studio zenu. Alhamdulillah, jambo lizuri sana, na ndio maana hatukusita kwa sababu tulijua kwamba sote tuko kwenye ule ule uzio umoja, tukawa wepesi wa kuitika ili tusikie yani mlichotuitia, kwa sababu sisi ni wageni na nyie ndiye wenyeji yani.
Naam. Kwanza tuendelee kusema tunashukuru na tunafurahi pia kwa hilo. Tayari tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tayari tumeingia katika mwezi wa Shawwal, ambao ni mwezi ambao Waislamu wanatakiwa kuzifunga hizi siku sita ili wapate malipo makubwa. Na katika huu mwezi ambao tutakuwa emo ukiisha na imani, kuna kitu kikubwa ambacho An-Nusra TV imekiandaa na inashirikiana na TV nyingine au na shirika nyingine ambazo zipo katika matangazo ambayo tumeendelea kuyaona. Na leo Waislamu ambao wanatutazama tunataka watambue tuko ndani ya studio za Al-Amn TV ni kuzungumzia musabaka ambao umeandaliwa na An Nusra TV. Ima An Nusra TV ni wasimamizi wa msabaka mkubwa kwa misimu mitatu iliyopita, na sasa huyu utakuwa ni msimu wa 4. Tunaye kiongozi hapa, tutataka kujua kiundani zaidi ni yapi ambayo atakayojiri siku hiyo na maandalizi yapo vipi, ili Waislamu nyote ambao mnatufuatilia insha Allah muweze kuja kwa wingi na muweze kuendelea kuzitoa support katika TV zetu hizi za Kiislamu ambazo zinafanya makubwa, zinafanya juhudi ili wewe uzidi kufaidika na dini yako. Na mshe wangu, kwanza kabla hatujaingia kwenye musabaka, kwanza twende na wewe insha Allah, itakuwa ni jambo lizuri.
Ndio.
Vijana ambao wanatutazama, vijana ambao wamezaliwa katika miaka ya 2000 na mani, wamekuona sana kwenye kazi hizi za dawa, kama mtu ambaye anatakiwa kujua ni umri gani au ni kiasi gani au miaka mingapi ambao umetumika katika hizi kazi na ilikuwa vipi mpaka kuingia katika hizi kazi?
Ndio. Asante sana kwa swali lako, alhamdulillah, swali zuri. Nilianza hizi kazi za dawa mwaka wa 1999 nilipokuwa katika shule ya msingi darasa la sita.
Naam.
Nilikuwa nasomea pale jumuiya pale darasa la sita ndio nimeanza dawa polepole katika hali ya kuzoezwa na kufunzwa na wakina Mwalimu Ismaili Isa, wakina Saidi Kapernaum na wengineo, miongoni mwao wakina Shekhe Haruna na wengi ambao tulikuwa pamoja wakituzoeza zoeza kazi 99. Na kipindi hicho nilikuwa bado kijana mdogo sana, ninasoma primary na vaka kila, lakini alhamdulillah taratibu nilikuwa nakwenda nafanya dawa Alhamdulillah, kwa sababu ni mmoja miongoni mwa watu ambao nilijaliwa nimesoma dini na nikapitia na haya masuala ya mihadhara ya Biblia. Kwa hivyo kidogo nilikuwa kwenye hutuba za Ijumaa napatikana, kwenye mihadhara napatikana, kwenye madarasa ya kina mama, madarasa misikitini kwa wanamume. Hizi sehemu zote napatikana kufuatana labda na kile kichache katika elimu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hivyo nitasema tu kwamba ni takriban miaka kama 23, kwa sababu kwa sasa naelekea kuwa na miaka 39. Kwa hivyo ukichukua miaka 23 ukaweka kwenye 16 ambayo nilikuwa nayo kipindi kile, ni takriban miaka 23 niko kwenye dawa hivyo mikoani Bujumbura huku na kule tunafanya kazi kama hiyo.
Naam. Ni ipi siri ya kijana mdogo kudumu kwenye hizi kazi? Maana kuna vijana wengi wamezianza hizi kazi, lakini walipofika katikati waliachana nazo, wakazipuuza. Siri iko hapa ni siri gani ambayo ili wale ambao wanatutazama pengine naye akitaka kuingia katika hizi kazi hawezi kuwa ni mwenye kudumu katika hizi kazi?
Ni kweli kabisa, siri ni kwamba tu ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu unapofanya kazi kama hizi usiweki pupa ya maisha mbele, tamaa, yani mtu kutaka kufikia yani hatua za kimaisha haraka, kwa sababu ukipitia njia kama hizo utakuwa mwongo, utakuwa tapeli, utakuwa mzushi, yani utakuwa na mambo mengi ambayo hayatopendeza. Lakini wewe inabidi uconcentrate kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu na uweke taufiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Bila shaka ukimtegemea Mwenyezi Mungu atakuwezesha, na kubwa zaidi ni kumwomba Allah akujalie yani kuwa na taufiki katika kile ambacho unakifanya. Siri kubwa ni hiyo, shekhe wangu, ni ibada, sababu ibada ndio kila kitu, na Allah ukimwamini yeye na ukamtegemea, bila shaka lazima atakunufaisha katika hili ama lile.
Naam. Naam, vizuri, mashallah.
Naam.
Swali jingine, ule ambaye anatutazama sasa hivi labda apende kutambua An Nusra TV imeanza lini na kwa mifumo gani hadi kufikia hapa, kwa sababu sisi kama Al Amnu TV, Amigotv tumekuja nyuma, lakini tumekuja tunaikuta An Nusra TV, tumekuja tunaziona harakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Naweza nikasema kama tumejifunza kupitia nyinyi tukashawishika, ndio maana tukaingia huko.
Ndiyo. Ni kweli, na An Nusra TV ni imeanza takriban mwaka wa 2019 ndipo ambapo An Nusra TV imeanza 2019. Ndicho kipindi ambacho ilikuwa katika maandalizi yani ya kuanza. Fikra zilikuwepo toka 2018, lakini baadaye ndio kukatokea kwamba An Nusra TV iwe miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa kusimamia mashindano ambayo yatafanyika Burundi chini ya usimamizi wa ndugu zetu Frères et Sœurs Musulmans ambao wako duniani kote. Kadhalika baada ya hapo yalijiongeza wengine mashirika kama Kiswahili Halaka ikajiunga na wengineo pia ambao na imani wataendelea kuja na kujiunga katika chombo hiki. Ni kwamba toka 2018 fikra zilikuwepo, 2019 harakati zikawa zimeanza hivyo, tukaenda mpaka 20 na mpaka kisi tulivyofikia leo. An Nusra TV ipo alhamdulillah, sawa na harakati ambazo zinafanyika za kidawa na hasa kubwa hili la kusimamia yani misimu minne sasa takriban ya mashindano ya Qur'ani Burundi.
Naam, vizuri. Nyinyi nadhani mtakuwa na uzoefu kuliko sisi kwa sababu mmetutangulia, japokuwa na sisi tunakuja kidogo kidogo. Na imani kuna changamoto nyingi ambazo mnaziona zinaendelea. Kuna fikra yoyote ya kutatua hizi changamoto, kuzifanya TV za Kiislamu nchini yetu, katika nchi yetu ya Burundi ziwe juu zaidi? Maana sote tuko tunaelekea huko, tunataka tuwe wakubwa, ili kila Muislamu ambaye anatazama tuweze kumfikia. Changamoto hizi unadhani tunazitatua vipi?
Nikipitia kwenye swala lako, ni swala lizuri sana. Changamoto zipo ndio, na kuna ulazima hasa wa kuwepo mawasiliano mazuri baina ya hizi TV ambazo zipo. Kadhalika kuna ulazima wa watu kuwa wanatazama ni kipi kipite kwenye TV, kwa sababu sio kila kitu unaweza ukapitisha kwenye TV, hasa katika zama ambazo tumo ndani yake. Ni zama ambazo zimejaa mambo mengi sana ambayo unaweza ukapitisha jambo kwenye TV baadaye likazua utata au likaleta shida. Kwa hivyo changamoto zipo nyingi, hasa sapoti za wenzetu, mawasiliano, kusaidizana katika haya na yale, kupeana habari, kujuzana mambo, bana, kuna amri kadha, kuna amri kadha, kadhalika hata mtu kushare. Kuna kipindi nakumbuka nilikuwa nimekaa siku moja nyumbani nikawasha TV, nafikiri Sheikh Kudra atakuwa nakumbuka, nikasema acha kwanza nimsikilize nani kijana nani Nuru ule.
Nikaweka kwanza kidogo Al-Amn, nikawa nasikiliza kijana Nuru anaposoma Qur'an, nikasikia raha sana. Sema wallahi, miongoni mwa mambo mazuri Al-Amn ilifanya kumrekodi huyu kijana Nuru sawa na sauti yake nzuri ya Qur'an.
Naam. Naam.
Nikapenda sana kile kitu. Kuna mambo kama haya, yani watu kusapotiana, isifiki umepata habari ya mtu ukakaa ukamezea au usirushe hata kwenye grupu zako, sababu sote tuna magrupu ya makundi ya watu ambao tunawapa linki zetu na mengine. Kwa hiyo mambo kama haya.
Naam.
Na pia changamoto nyingine ni watu tujifunze mbinu za kujiendeleza. Tusikali tu vipindi vipindi, pawepo mbinu ambazo tutaendelea, watu wawe na maofisi, watu wawe na studio kama hivi, isiwe kila siku ni barabarani, kwenye mgahawa, sijui wapi. Kuwepo mambo kama haya, maana yake mbinu, maofisi yawepo, ya miradi ambayo inaweza ikafanyika ya ma TV online, na ziwepo ofisi ambazo mtu anaweza akaja kumtafuta kiongozi wa TV, akapita kwa sekretari, akakaribishwa, karibu shida na nini, akajieleza, mambo kama haya.
Naam.
Maana tupige hatua, tusibakili vile vile kukamere kuweka YouTube, kufilme kuweka YouTube, maana hakuna tatwiri, yani hakuna evolution ambayo inapatikana.
Naam. Kwa uzoefu ambao ulishafanya katika hizi kazi, una imani kwamba tunaweza sisi wenyewe au tunahitaji mtu aweze kutuwezesha?
Mimi na imani kwamba tunalazimika kuwapata watu pengine sawa na ujuzi wao na fahamu zao zaidi ambazo wanazo kuliko sisi, wakaweza kutuboost, yani wakaweza kutupush tukapiga hatua nzuri, kwa sababu mtu hauwezi kuwa unafahamu kila kitu, na Qur'an inasema fawqa kulli dhi ilmin alim, kila juu ya mjuzi kuna mjuzi mwingine.
Naam.
Kuna kile unafahamu mimi sifahamu, na kuna kile nafahamu mimi na wewe pia hufahamu.
Naam.
Kwa hivyo ukinipa cha kwako na mimi nikakupa cha kwangu, tunajazana na tunafika kwenye hatua nzuri.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, na imani unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hichi. Yalikuwa ni maswali machache kuhusiana na kiongozi wetu ambaye tuko naye katika studio za Al-Amn TV pamoja na Amigotv, na sasa tunaelekea rasmi kunako maswali kuhusiana na musabaka. Endelea kufuatilia Al-Amn TV, Amigotv pamoja na Nusra TV ambao ni wageni wetu rasmi katika siku hii ya leo, ili uzidi kufaidika na dini yako.
Fuata dini yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV na Amigotv pamoja na An Nusra TV ambao ni wageni wetu rasmi katika siku hii ya leo, karibu tena kwa mara nyingine. Tunakwambia ukitembea peke yako utaenda haraka, ila ukitembea na wenzako basi utafika mbali zaidi. Endelea kufuatilia Al-Amn TV pamoja na Amigotv ili uzidi kufaidika na dini yako. Na mshehe wangu, baada ya mapumziko machache tuingie katika maswali ambayo yanataka kujiri katika hivi sasa, masala ambayo yapo hewani mitandaoni yameanza kwenda, masala ya musabaka. Kwanza tuanze hapa kwenye musabaka.
No.
Na imani huu utakuwa ni msimu wa 4 kama sijakosea.
Ni kweli ni msimu wa 4, kwa sababu msimu wa kwanza ulikuwa mwaka 2020 na msimu wa pili 2021. 2021 na sasa ni 2022, 23 ndio hivi, yani 24 ndio msimu wa 4. Maana ni kuanzia 21 kuja 22, 23, 24.
24.
Bi maana ni miaka minne hii yote ya kufuatana sawa na misimu minne.
Masala ya msabaka yamekuwa mengi katika nchi yetu ya Burundi, lakini hili la An Nusra TV limekuja kivingine, limekuwa kubwa katika macho ya Uislamu na katika nchi yetu pia ya Burundi. Mfumo huyu wa kuandaa misabaka mikubwa umeanzishwa na nani? Ima fikra hii imekuja vipi mpaka kiwe kinaandaliwa kitu kikubwa kama hichi?
Kwanza sisi tunatoa shukurani nyingi sana kwa ndugu zetu wa Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka ambao walifikiria kuona kwamba misabaka ipo Burundi, lakini mfumo wa misabaka ulikuwa ni ule mfumo wa kukutana mtu anashiriki, wa kwanza anapata 300,000, wa kwanza anapata 500,000, pesa ambayo haimsaidii chochote. Unaweza ukaipokea hiyo pesa 500,000, akili ya haraka utaweza kununua simu pengine, au utaweza kununua kitu fulani tu cha kawaida. Kwa nini musabaka usimfanye mtu akapata pesa ambayo anaweza akafanya biashara, akajiendeleza kimaisha, akalipa shule? Siku za nyuma tulifanya interview kupitia Nusra TV na yule dada yetu Rahma Samu ambaye alitoka msimu wa tatu, msimu wa pili, alitoka wa kwanza.
Msimu wa pili.
Tukafurahi kusikia kwamba amefika mbali kwa pesa ambayo alipata milioni 4.
Imemwendeleza kwenye mambo ya biashara zake na analipa university chuo na anasoma na mambo mengine ya kimiradi miradi anajiendeleza. Kumbe tumpe mtu pesa ambayo itamfanya awe vizuri. Mathalan ukimpa mtu milioni 4, milioni 5, kuna hatua fulani ambayo ataipiga kimaisha, akiwa kama atakuwa ni mtu wa akili.
Naam.
Akiwa kama si mtu wa akili, pesa zitaisha, atafurahi yale michopo wakati huko aende beach, yale kremu, yale hivi, pesa inakwisha. Kwa hivyo sisi tukataka tubadilishe huyu mfumo misabaka, tutoke kwenye ile misabaka midogo midogo mjini, msikitini, wapi, tuende kwenye misabaka mikubwa kwenye ukumbi. Itakapowezekana insha Allah tutoke hata kwenye ukumbi, tuwe kama wenzetu nchi za nje wanafanya viwanjani, kwenye viwanja vya mipira.
Naam. Naam.
Ndio yani malengo ambayo tunayo kwa miaka ya mbele.
Tayari tumeingia katika msimu wa 4 sasa, maandalizi tayari yamekuwa hewani na Waislamu wamezidi kufuatilia. Labda tariki ya musabaka itakuwa ni tarehe ngapi, ili Waislamu wazidi kuiweka katika akili, wazidi kukariri, wengine waweke kwenye daftari zao, ili siku hiyo ukumbi ule ambao umeandaliwa basi uweze kufurika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Naam, ni kwamba tarehe ambayo itakuwa ni ya musabaka itakuwa ni tarehe 10 na Jumamosi, itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 ndiyo itakuwa na ni tarehe hiyo, siku ni Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 5, yani mwezi Mei mwaka 2024. Na muda tumeshuka kidogo kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunaweka saa 2, tunajikutana tumeanza saa 2:30, lakini kwa msimu huu wa 4 tutaanza mapema kwa sababu hata sehemu zingine tumeona wanaanza mapema na inawezekana kuanza saa 1 hata kuanza saa 12:45 inawezekana, lakini sisi tukapendelea sawa na tunavyojua hali ya usafiri katika nchi yetu, tuweke kwenye muda wa saa 1 ili kuanzia alfajiri ukumbi ufunguliwe. Yule ambaye atakayependelea baada ya sala alfajiri kujielekeza kwenye ukumbi wa Markaz taratibu, kwa kutembea kwa baiskeli yake, kwa gari, sijui kwa hiki kwa kile, aweze kuja, bimaana ukumbi uwe wazi muda wa mapema baada ya alfajiri, watu waingie mpaka muda wa kuanza, na imani ukumbi utakuwa umeshafurika na watu watakuwa wamejaa kwa wingi. Tarehe ni hiyo kaka, 18 mwezi wa 5 Ijumaa mosi mwaka 2024.
Naam. Na imani mpenzi mtazamaji umesikia tariki ambayo itakuwepo msabaka ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika ukumbi wa Markaz. Mapema tu saa 1 ukumbi utakuwa ushakuwa wazi, basi yule yoyote ambaye atakuwa ameweza kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu aweze kuwasili mapema insha Allah.
Inshallah.
Naam, shehe wangu, musabaka kwa msimu wa 4 sasa tunaingia. Kuna changamoto zozote ambazo mnaziona na kuna tofauti ambazo zozote mnaenda mnazikosoa na kubadilika ili msabaka ambao uliopita na huu ambao utakaofuata pawe tofauti hapa katikati, na watu wazidi kuona kama tayari katika nchi yetu ya Burundi tumeendelea na tunazidi kusonga mbele?
Naam, katika tofauti, kwanza changamoto haziwezi kukosa, sababu mtu unapoandaa jambo lolote ile lazima changamoto ziwepo kama mwanadamu, lakini la muhimu sio kutazama zile changamoto, bali ni kutazama namna yani utakavyosuluhisha zile changamoto ili zisitoke njiani, ufike kwenye jambo lako ukiwa uko vizuri. Changamoto zipo, sema pengine mambo ambayo tungependelea kusema kwamba ni kubadilisha sawa na mifumo ambayo tumepita msimu wa kwanza, wa pili, mpaka sasa msimu wa tatu umemalizika, ni baadhi tu ya yale mambo ambayo ni ya kimaandalizi, ni zile services za kutumia pale maandalizi, mipangilio. Tungependelea ni na ndio furaha yetu kwamba katika huyu mwaka kuwepo mabadiliko fulani, hasa hata katika ukaaji wa watu kuwepo mabadiliko, washiriki pia kutazama namna gani watakaa katika maeneo ambayo yatakuwa haswa kwa ajili yao. Pia watu wa media kama hivyo Al-Amnu na Amigo wawe na sehemu ambayo watakuwepo pale ndani nzuri, bila zile ghasia mipitopito, mara huyu kaja, mara huyu ameenda kwa mshiriki katoa maiki, mara huyu amepita mbele ya kamera ya mwenzake, mambo kama haya ambayo yanaleta changamoto hasa ile siku pale ya fainali. Na haya pia kutazama namna ya kuyakosoa, kadhalika na hata wageni kutazama namna gani wanaweza wakakaa, wale waheshimiwa ambao tutakuwa nao pale watakaojaliwa kutuitika, kutazama jinsi gani tutawapanga, na hata wale watakaosimama kutazama namna gani watasimamishwa ili pawepo nidhamu, yani siwe ni ghasia, huyu kasimama hivi, mara wanamume na wanawake wote wamesimama sehemu moja, mambo kama hayo. Pia na usalama, Usalama pale ndani, ikiwezekana kuleta hata wanahusika na usalama kama ni mapolisi, kuweza kutazama jinsi gani pale ndani watapadhibiti sawa na zile njia za kuingia, na hasa kwa kule nyuma maeneo ambayo ni ofisi za markazi, kusiwepo ghasia kule watoto na nini, mambo kama hayo. Na pia kuwahimiza watu sana ukimya. Hichi kitu huwa kinatusumbua sana. Unaweza tena mtu anasoma Qur'ani, watu wanafurahi, watu wanazungumza au wanapiga fujo au wanapiga kelele, mambo kama haya. Maana ni mambo ambayo tunahitaji kutazama jinsi gani kwa huyu mwaka mfumo ubadilike, hata katika utoaji wa zawadi na mengineyo pia, yani yaende katika yani nani hii mbadala zingine ambazo njia zingine mbadala ambazo tutazichukua. Nikirejea katika kipindi sasa kama hiki ambacho tu ndani yake cha maandalizi, naweza kusema kwamba kwenye maandalizi pia kuna changamoto.
Naam.
Changamoto ni kwamba muda unakwenda na bado tunahitaji kuyafanya mengi sana ili musabaka uweze kufahamika, yani usambae. Kweli watu wameshaufahamu alhamdulillah, posti zinatoka za washiriki, Facebook zipo, na maeneo yengine watu wanaposti kwenye status zao na kwingineko, lakini tungependelea sasa kuwepo mfumo ambao ili jambo litazagaa, yani litafika mbali sasa kupitia video, kupitia labda tu michezo fulani au publicity fulani ambazo zitafanywa na watu, mambo kama haya. Na hapa ndo tutapenda sana kupata sapoti za media za Kiislamu ambazo tuko nazo alhamdulillah. Tumeshirikiana katika uundaji wa grupe ili jambo liweze kufika mbali sana.
Naam.
Hapa tungependa sana sapoti zenu, japokuwa na mwanzo pia tunapendelea kuwa na sapoti zenu hata katika kuposti zile picha za washiriki.
Naam.
Unaona, kuziposti sio vibaya, kwa picha unaiposti hivyo ya, lakini haswa video ni kitu ambacho, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa hajui kusoma.
Naam.
Unaona, kusoma hawezi, vitu vimeandikwa pale, mshiriki kusoma hawezi, lakini kusikia anasikia. Kwa hiyo video ikitoka anasikia, kumbe ni musabaka, ni markazi siku gani, anavisikia.
Naam.
Sasa kusoma hawezi, lakini masikio yake anasikia. Inakuwa ni rahisi kwa mtu hata yule ambaye hawezi kusoma, akipitia kusikia ile anaelewa tu kwamba ni mashindano yatakuwa tarehe fulani markazi. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio tunahitaji, yani tuweze kuyakosoa na kuyaboresha, hasa matangazo.
Naam.
Matangazo ya kipwaya na shughuli itapwaya, matangazo ya kibamba na shughuli na bamba, chambo cha vijana.
Na wapenzi watazamaji, hasa TV zetu za Kiislamu katika nchi ya Burundi, na imani mmesikia wito wa kiongozi wa Nusra TV. Sapoti kubwa inahitajika kutoka kwetu sisi ambao tuna TV zetu online ili kuliwezesha jambo hili liwe likubwa zaidi, na imani nyote mmesikia na mmeelewa na mnatambua ni kitu gani ambacho kinahitajika kwa hivi sasa, kama vile kiongozi alivyosema. Basi tutumie fursa hii kuweza kukifanya kitu hichi kiwe kikubwa kama kiongozi wetu alivyosema. Insha Allah itakuwa ni jambo la kupendeza na la kufurahisha insha Allah. Tayari matangazo yameshatoka na tumeshatambua kuwa washiriki watakuwa ni 20. Ni mfumo upi ambao umetumika kuwapata washiriki hawa 20? Na swali lingine ambalo limepita katika masikio ya watu wengi, wanauliza kwa nini mshiriki wa kwanza tu ndo hana ruhusa ya kushiriki tena kwa mara nyingine, lakini washiriki wengine kuna wale ambao washashiriki zaidi ya miaka 2 au miaka 3 kwa pamoja. Kwa nini na hawa ambao wameshiriki katika hii miaka wasiwapishi wengine ili tuzidi kuwatafuta wasomaji wa Qur'ani wengi zaidi katika nchi yetu ya Burundi?
Naam, ni kweli kabisa. Swali zuri leo, swali huwa watu wanalaumu na wengi wanatoa changamoto katika kukomenti sana kuhusiana na hilo. Labda tu niseme kwamba mfumo ambao tuliutumia kwanza ili kuwapata washiriki hao 20, tuliweza kusajili takribani vijana 51. Kuna wale walitokea kwenye tasfia na kuna wale ambao hawakutokea, yani kwenye mchujo ambao tuliufanya barabara ya 6 Buyenzi pale namba 51 53 samahani, masjid pale Masjid Fathi, msikiti ambao uko chini ya usimamizi wa shekhe wetu Sheikh Abubakar Misigaro, Allah mhifadhi.
Amin.
Tulifanya tasfia. Baada ya kufanya tasfia tukawapata vijana 20 ambao ndio bora sawa na uamuzi wa majaji. Sisi hatujaji.
Naam.
Na haya ni mambo ambayo huwa yanatokea, watu wasema huyu Bedaya anasimamia musabaka, kwani yeye ni hafidhul Quran? Sheikh, mimi sijahifadhi Quran yote. Nimehifadhi Quran lakini sio yote.
Naam.
Hapo tuelewane vizuri, sijahifadhi yote. Lakini wale ambao tumewaweka pale majaji wamehifadhi Quran, majaliwa wamehifadhi Quran na ametakharaj Madina, kama sio Madina Maka nadhani, lakini Madina nadhani Ametakharaji katika kulia ya Qur'an Sheikh. Na wale vijana wengine ambao tuko na Sheikh Mubarak na wengine wale ni mahafidhul Qur'an, tunawaweka pale. Katika watu 51 tuchagulieni 20 bora.
Naam.
Wale ambao watatupa sisi tunawapokea sawa na tahkimu yao.
Naam.
Wao ndio wanaandika pointi, sauti, tajwidi, nini, wanaandika wao. Wakitupa sisi tunasema mashallah tumepata wao 20 wa kwanza, hawa ndio wanakwenda fainali. Kisha wale wengine wanakuwa yani disqualify, yani wanatolewa, watashiriki tena mwaka ujao, watakuja kupima chance tena mwaka ujao.
Mm.
Hawa 20 ndio tunapanda nao mpaka fainali. Tutakapofika fainali sasa tunatazama kama atakuwa mshiriki alitoka wa kwanza mwaka jana, hapewi fursa. Sasa watu wanasema kwa nini na huyu wa pili kapata labda milioni 3 au 2.5, kwa nini anarejea?
Mm.
Na watatu pia labda amepata na yeye nyingi, kwa nini anarejea? Sisi tunasema ndiyo. So sisi malengo yetu ni hii nafasi ya kwanza ndio tunaitazama sana.
Naam.
Kwa hivyo huyu wa kwanza baada ya kuwa amepata milioni mfano 5 kama alivyokuwa Hassan Bukuru Hassan mwaka jana, pata milioni 5.
Ndio.
Sasa unaonaje tumrejeshe huyu mwaka? Na za huu mwaka labda ni zaidi ya 5.
Mm.
Azipitue na zenyewe. Hao ambao wako nyuma kutakuwa kitu fulani tunawajengea kama vile kutokujiamini au kuona la huyu naye nini mambo kama hayo, karoho kidogo.
Mm.
Sasa tunasema kumbe huyu ambaye ni wa kwanza awapishe sasa, nao hao wengine wametoka hapo wapande.
Naam.
Usishangai katika hao ambao walitoka hapa akaja kutoka mshiriki wa kule mwisho, labda kwenye tasfia alitoka wa 20 akaja kutoka wa kwanza na akachukua hizi milioni ngapi.
Mm.
Wale ambao walikuwa wanasema hao walikuwa mwanzo bana, mwaka jana alitoka wa pili yule Idrisa, unaona mashallah ameenda kwa Kishki kule alitoka wa 5.
Mm. Naam.
Kile ni kitu kimetufurahisha. Usishangae ametoka kule kwa Kishki wa 5 akaja hapa kwetu katika watu 20 akatoka wa 15. Kwa sababu Qur'ani shekhe ni muujiza. Unaweza ukaja huko vizuri hifdhu na nini muraja, ukifika pale maswali yanakupiga chini. Na kwa hivyo sisi tulichukulia tu kwamba wa kwanza kwa kuwa ndo anakuwa amepata kiwango kikubwa zaidi atoki. Huyu wa pili ni kiasi tu kidogo tunampa ajaribu na yeye, akipasi alhamdulillah, kama akupasi aendelee kuingia. Kwa sababu hata wale wanaoshiriki pia kuna ile wanapata bahasha ya kushiriki.
Naam. Ya kushiriki ndio.
Kwa sababu tunatoa zawadi kwa watu watano.
Mm.
Hawa 15 wanapata ile ya kushiriki. Hawa watano ndio wanapewa. Na hao watano tunatoa huyu mmoja, mwaka ujao hashiriki. Wanne wanarudi, na hawa 15 pia tena wanarudi. Na wengine wapya wenye kutaka kuja kufanya tasfia wanarudi pia.
Mm. Naam.
Ndio mfumo huyo.
Umesema jina la Idrisa, kama An-Nusra TV na kiongozi, mnajisikiaje kuona kijana ambaye mwaka jana alipita mbele yenu na katika huu mwaka amewakilisha taifa la Burundi na Waislamu wa Burundi kwa ujumla, katika mashindano makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika Tanzania, chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kuchukua nafasi ya 5, nafasi ambayo sio rahisi, nafasi ambayo imetuheshimisha kwa kiasi fulani katika nchi yetu ya Burundi, Waislamu kwa ujumla. Nyinyi kama viongozi wa Nusra TV ambao ni wasimamizi wa hii misabaka, kijana alipita mbele yenu afu mnaona hili, mnajisikiaje na inawapa nguvu gani?
Alhamdulillah. Kwa kweli Idrisa kabla hajasafiri tulikaa naye takriban saa nzima. Kabla hajasafiri tulikaa naye saa nzima baada ya salatu tarawih. Alisalisha tarawih barabara ya 8 Cibitoke pale, na mimi niliswalia pale. Pale wanaswali programu ya juzu. Tulipomaliza nikamwambia kijana mimi naondoka, nikamwambia Sheikh acha nikushindikize. Nikamwambia sawa basi nishindikize. Tukashuka naye barabara ya 6 ya Cibitoke, kuanzia kule juu Kanyoni mpaka kuchini Mtakura. Tuko tunazungumza. Nikamwambia Sheikh mimi naondoka siku fulani. Nikamwambia kijana, usia ambao ninaukupa, nenda ukatulie, weke akili yako fasi moja. Una uwezo wa kutoka katika wale watano, ima wa kwanza, ima wa pili, ima wa tatu, ima wa nne, unaweza. Nenda tu ukatulie na ujiamini, sawa na hifadhi yako, sawa na ninavyokujua. Tukazungumza mengi, nikamuhusia mambo mengi sana mpaka nilipofika, tukamaliza, nikamwombea dua, nikamtakia safari njema, akaondoka na mimi nikarejea. Baada ya kuwa amerejea, alipotoka kule tukaonana tena masjid. Nikamwambia kijana, unakumbuka maneno niliyokuambia tulipokuwa barabarani?
Naam.
Akaniambia Sheikh, ni kweli wallahi, usia ambao ulionipa nimeuona nilipofika kule. Nikamwambia huyo ndo Allah, wewe tutia yani mtegemee yeye na ujipe ile thika, usiwe na uoga kwamba mamilioni ya watu, stadi imejaa Sheikh, kuna marais pale, kuna mawaziri, kuna makanali, majenerali, manani.
Mm. Mm.
Ukitetemeka tu tayari kila kitu kinaharibika. Kijana bana alizungumza maneno mazuri, nikamwambia wallahi safi sana. Sisi tunapata faraja. Mimi binafsi Sheikh, wallahi nilikaa mbele ya Azam TV yangu nikafata Idris. Nilikuwa naambia mke wangu, ukisikia kila anasema Burundi uniite. Na ni kweli alhamdulillah. Nilikuwa niko chumbani akaniambia wa Burundi anasoma. Nikatoka chumbani na kikoi changu. Na segle nikatia ongeza sauti, nikaongeza. Nataka nimsikilize Idris. Sababu namfahamu. Sasa pita Nusra TV huyu.
Ndiyo.
Mwaka wa alipita mwaka jana.
Msimu ambao ulipita.
Msimu ulipita akawa wa pili baada ya Hassan.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye ndo akawa wa pili. Nikafuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nikasema wakimgongea tu basi. Swali la kwanza kijana akateremsha, la pili akateremsha, la tatu akasema alhamdulillah. Kwa kuwa hawakumgongea na makharijul hurufi nimesikia na sauti na tajwidi na nini. Sema huyu nategemea kama hatakosa. Sawa nitangaza sema na yule mke wangu ananiambia yule Mrundi atoka watano. Watano sema mashaallah. Nikafurahi sana wallahi. Ili linatufurahisha hata ndugu zetu wa Frères et Sœurs wanafurahi pia. Mpaka yule Sheikh Omar yuko Marekani wa Kiswahili Halaka alifurahi akaniambia wana kijana wetu mashallah wana ameturepresent bana. Inatupa fahari kuona Burundi inaingia katika nchi tano ambazo zimefuzu. Mbali Somalia, mbali Kenya tunaizoea kwa Qur'an, matahfidh mengi na Somalia na nchi zingine, ila Mrundi leo anapanda. Kumbe kuna mazuri huko mbele inshallah, kama watu wataweka juhudi sehemu moja na katumika vizuri inshallah.
Naam, kwa kumalizia malizia, mtu akiitazama ile afishi ambayo inaonyesha washiriki wote ambao watashiriki ambazo zinatoka sasa hivi ambazo zinawekwa kwenye mitandao, ataiona Frères et Sœurs pale, Kiswahili Halak, ataiona huku Islamic Swahili Dawah, ataiona na An-Nusra TV.
No. No. No.
Kuna ushirikiano upi katika taasisi zote hizi hapa nne?
Naam, Frères et Sœurs ndio walioanzisha fikra ya huyu musabaka mkubwa Burundi.
Naam.
Frères et Sœurs. Na baada ya hapo Kiswahili Halaka ikawa imejiunga nao kwenye msimu wa kwanza, nadhani msimu wa kwanza walisapoti na wa pili mpaka sasa wanasapoti. Kwa hivyo fikra ilitoka kwa Frères et Sœurs, Kiswahili Halaka akawa ni kama vile amejiunga pia na yeye kuwa kama mdhamini katika wadhamini.
Naam.
Kisha upande wa Nusra TV sisi ni wasimamizi, yani waandaaji na wasimamizi. Kuandaa manake tunashughulika na masuala yote ya matangazo, masuala yote ya matayarisho, kufanya selection ya washiriki ambayo ni tasfia, na mengineyo yani yanayohusikana na matayarisho, kadhalika na kusimamia. Kusimamia maana yake ndo ile mambo yanapofanyika kuwa pale preza, majaji wanatumikaje, wamejaji vipi, protokoli unafanyaje, security na nini, mambo kama haya, yani kuyafuatilia, kama kutakuwepo takrima itaendekaje, maji watu watakunywa vipi, yani haya mambo yote haya mpaka tunahakikisha harakati imemalizika na imetangazwa.
Naam.
Hawa An-Nusra TV na Islamic Swahili Dawah wao ni wasimamizi, manake kama watu wanasimamia kutoka kwa Frères et Sœurs na Kiswahili Halaka, watu ni kama wasimamizi ambao wana nani, lakini pia wamo katika, yani wamo katika nani, katika wenye kutoa fikra, sababu wao ni wadhamini ndio, lakini kuna yale ambayo wanauliza huku, jamani tufanyaje? Nyinyi kama Nusra TV tufanyaje? Nyinyi kama Islamic Swahili mnatoa fikra gani hapa, tufanyeje hapa, tufanyeje hivyo? Maki kuna kwa ushirikiano fulani, japokuwa hawa ni wadhamini wanatoa uwezo na wengine ni wasimamizi tu wanapokea uwezo na kutayarisha mambo yanakwenda vizuri.
Tayari tumetoka katika ile hatua ya kutambaa, sasa tumeanza kutembea. Unahisi kama tutafikia kile kiwango ambacho kinatolewa na nchi nyingine ambazo kama vile Tanzania, kile kiwango kikubwa ambacho mtu akikipata hana uwezo wa kununua hata sehemu nyumba hiyo akaishi au akaanzisha miradi mikubwa? Katika maendeleo ambayo unayaona mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unahisi kama tutafikia kile kiwango kile?
Malengo yetu tufike mbali, tutoe kiwango kikubwa kwa washiriki, lakini hayatawezekana ila akipatikana wadhamini wengi, kwa sababu hata ukitazama kule kwa Sheikh wetu Nuruddin Kishki wadhamini wapo mashallah wengi, japokuwa kuna wadhamini wale ambao ndio wadhamini wakuu ambao ni wale ile benki sio inaitwa PBZ ile, sijui PBZ ile benki yao ile, wale ni wadhamini wakuu, lakini kuna wengine ambao wana support wakina Azam, wakina nani, wakina nani, wanatia pia support zao. Kwa hivyo na sisi kama tutapata wale wadhamini ambao watachangia, wajitokeze watu mbalimbali wenye mashirika ya Kiislamu Burundi hapa wasapoti hichi kitu, hata nje ya Burundi wasapoti hichi kitu bana, na sisi tunaweka mitaji yetu, na sisi tunaweka sadaka zetu, shirika fulani la Kiislamu tunaweka na sisi. Nimeona hii KCB imefungua sijui Sahal Bank ni ya Kiislamu, Na sisi kupitia Sahal Bank tuna support kiasi fulani hivyo, lakini wasiji kwa mfumo wa kusema tunataka mtu apate hizi, sababu hatutokubali uje utuambie bana, mimi na milioni 20 nataka wa kwanza mumpe hizi milioni 20, mwaka kesho hautazitupa, itakuwa ni mtihani.
Sahel Bank ndio.
Tutoe 20 huu mwaka, mwaka kufuatia tutoe milioni 5. Watu watasema hawa jamaa wameanza kula pesa, mwaka jana walitoa nyingi hivyo wamekula. Kumbe ukija tunachukua ule uwezo, tunatazama wa kwanza apate ngapi, wa pili apate ngapi, wa tatu apate. Lakini washiriki wakiwa wengi, wale wadhamini wale wakiwa wengi, mshiriki ana uwezo wa kupata hata milioni 10, 15 mpaka hata 20.
Ndio.
Uwezo upo, lakini mpaka hawa watu wapatikane, wadhamini watakao support hichi kitu kwa wingi.
Na wadhamini hawa wanapatikana katika njia zipi? Mnawatafuta au mnasubiri watafute?
Wadhamini haswa tunapendelea wajitokeze. Tunakataa sisi kuwatafuta kwa sababu tukiwatafuta ndo kunakuja yale masharti. Mmekuja, okay, njooni tukae hapa, mkataba ni hivi, tusaini hivi, tufanye hivi. Yeye analiona hili jambo lipo mitandaoni linapita, aje jamani, mimi nimeona kitu fulani, nataka kuwa na nyinyi, inakuwaje? Sisi ndo tunamwambia ni amri kadha wa kadha wa kadha, tunakwenda naye hivi. Lakini sisi tukimfuata atatupa yeye masharti, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, geuzeni hivi, badilisheni hivi, pengine akabadilisha hata yenye sisi tunaona yamepangwa vizuri. Kumbe sisi tunasubiria ajitokeze ili tuende naye katika ushirikiano, lakini kusema tumtafute kutakuwa uzito fulani, kwa sababu unaweza ukamtafuta mtu baadaye akakupa masharti ambayo hautoyaweza.
Naam. Basi kwa kumalizia nikupe fursa insha Allah ya kutoa wito katika Waislamu wote ambao wanapatikana katika nchi yetu ya Burundi kunako msabaka insha Allah.
Na nashukuru sana kwa fursa na kupitia kamera hizi za Al-Amnu TV na Amigotv, kama wageni ambao tumealikwa hapa kupitia Nusra TV, kama viongozi na wasimamizi, tumependa kutoa wito na mwaliko kwa Waislamu wote wa Burundi, mjini hapa Bujumbura, mikoani, kila sehemu waweze kuitikia musabaka mkubwa ambao umeandaliwa Burundi, ambao utafanyika Ijumaa mosi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 muda wa saa 1 asubuhi ndani ya ukumbi mkubwa wa markazi ya Kiislamu hapo mjini Bujumbura. Kwa kweli Waislamu tuitikie kwa wingi, na kutakuwa na surprise ya mgeni rasmi ambaye tutakuwa naye pale kutoka katika nchi jirani. Kwa hivyo Waislamu tuitikie inshallah, ili tukaone vipaji vya vijana ambao watakuja kushindana pale, na inshallah pia tutakutangazieni katika siku za usoni kiwango ambacho atapewa mshindi wa kwanza kitakuwa ni kiasi gani cha pesa za Burundi. Kwa hivyo mimi wito wangu ni huyu inshallah, karibuni sana, tumiminike kwa wingi siku hiyo, tuposti matangazo haya kupitia TV hizi Al-Amnu na Amigo. Mungu awabariki kwa kweli kwa kutualika na kutupa fursa ya kupita mbele ya kamera zao, na inshallah tuna imani kwamba jambo hili litafika mbali na watu watalipokea kwa wingi, na tunatarajia taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba litaendeka salama inshallah. Tukutane hiyo tarehe markazi, watu tuje kwa wingi kabisa inshallah, mpaka vijana waseme naam, leo ndo leo kabisa, ni siku yenyewe ya mashindano makubwa ya Qur'ani Burundi.
Na mpenzi mtazamaji, tunashukuru wewe ambaye uliendelea kutufuatilia hadi muda huyu, na kukuomba pia uendelee kutufuatilia. Na shehe wangu, tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu. Allah tuwekewe pesi sote tuweze kushirikiana, tuonyeshane umoja ili tuweze kulifanikisha hili kwa ukubwa zaidi. Tunasema asante kwa kuweza kuitika wito wetu.
Naam, naam. Amin.
Mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV pamoja na Amigotv, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tunakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia TV zetu hizi za Kiislamu. Kama ulivyosikia shehe wangu alivyozungumza hapa, wadhamini wale wote ambao wanataka kujitokeza basi waweze kuwasiliana nao, waweze kujitokeza insha Allah, ili mambo haya yaweze kuwa makubwa zaidi. Yanahitaji wadhamini, na hivyo kuna Waislamu wengi wenye uwezo, basi kidogo kidogo waweze kuwasilisha, waweze kuchangia, na wenzetu hawa Nusra na Frères pamoja na Islamic Swahili Dawah pamoja na Kiswahili Halak waweze kusaidizana wote kwa pamoja ili jambo hili liwe likubwa zaidi. Wadhamini inahitajika insha Allah. Tunashukuru wote ambao mnaendelea kutufuatilia, tunakutakieni siku njema, muendelee kufuatilia TV zetu hizi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fuata dini yako.